Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni rafiki yako katika Kristo Yesu. Jina langu ni Mwalimu Emmanuel Mganga, na siku hii ya leo basi tunakwenda kutengeneza maana juu ya mstari unaosomeka kama na kwa malaika wa kanisa lililoko. Mstari huu umejirudia mara kadha wa kadha katika zile barua saba kwenye yale makanisa saba, na hata katika ile sura ya kwanza mstari wa 20 neno hili pia liliweza kuonekana. Basi sasa, siku hii ya leo ninatamani kama bado hujasubscribe katika channel hii, ni kuombe utumie wasaa huu usubscribe ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali yanayoendelea katika channel hii, hasa mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Kwa hiyo basi, leo tutakwenda kutengeneza uelewa mpana kidogo juu ya mstari huu ili utakapokuwa unausoma au utakapokuwa unautumia pengine katika mafundisho au katika kuhubiri kwako uweze kuutazama mstari huu kwa upana kidogo. It is true that one among of the greatest problem of the revelation was to decide what John exactly means. And one among of the problem come into existence the verse, the angel of the churches. Thereof, in order to understand this text, we look more than one explanation that has offered. Ni ukweli kabisa usiopingika, moja kati ya changamoto nyingi sana zinazotukumba tunaosoma kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni kuweza kujua maana halisi kabisa ya mstari pengine, au ni kutamani kujua maana halisi kabisa ya paragraph au sura kamili iliyoandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana. Lakini moja ya changamoto inayotukuta hasa ni kuweza kushindwa kabisa kujua pengine mstari huu umemaanisha nini au neno hili alilotumia limemaanisha nini. Na moja kati ya changamoto ambayo imetukuta ni watu wengi sana hatutilii maanani juu ya mstari huu na kwa malaika wa kanisa lililoko, au kama kwa Kiingereza unavyoonekana hapo, the angel of the churches. Kwa hiyo basi leo natamani tutengeneze maana au uelewa mpana zaidi juu ya mstari huu. The word kama linavyoonekana hapo kwa lugha ya Kigiriki lilikuwa lina maana mbili. Yaani neno hili lililoandikwa na kwa malaika wa kanisa lililoko dash dash kama linavyoonekana katika Biblia zetu za Kiswahili, au the angel of the churches kama linavyoonekana katika Biblia nyingi za tafasiri mbalimbali za Kiingereza. Neno hili kwa asili yake ni neno la Kigiriki ambalo lilikuwa lina maana mbili. It means an angel, but far often it means a messenger. Thus it suggests that messenger of all churches have assembled to receive a message from John and take it back to the congregation. Yaani ni sawa na kusema kwamba tukitoa tafasiri hiyo ya kwanza ya malaika, lakini pia tunaweza tukahusisha kama neno hili lilikuwa lina maana nyingine ya mjumbe. Kwa hiyo basi wajumbe wote wa yale makanisa saba waliweza kukusanyika pamoja na kuupokea ule ujumbe uliotoka kwa Yohana, na wao wakisha kuupokea wakaupeleka tena kwenda kwenye makanisa yao. Yaani hiyo ni maana ya kwanza pengine tunaposoma mstari huu na kwa malaika wa kanisa lililoko dash dash, kama vile Efeso au Pergamo au Philadelphia au Smyrna. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha na kwa malaika wa kanisa lililoko dash dash kama inavyoonekana hapo, yani kwa maana yetu ya kwanza kutoka kwenye neno asili kabisa la Kigiriki ambalo lilikuwa lina maana mbili. Kwa hiyo tunaweza tukatumia maana hii ya pili tukitoa malaika, yani tukatumia maana ya mjumbe kama nilivyokwisha kusema hapo. Lakini tafasiri nyingine au maana nyingine ambayo tunaweza tukaipata juu ya mstari huu na kwa malaika wa kanisa lililoko, it suggests that neno hilo linaloonekana hapo ambalo lilikuwa ni kwa asili kabisa ni ya Kigiriki means a bishop of the church. Thus it suggests the bishop of the church have gathered to meet John, or he is directing this letter to them since they are the messenger of the Lord to their churches and to them John speak. Kwa hiyo basi kama neno hili lilivyokuwa limetoholewa kutoka katika lugha ya Kigiriki, tunaweza tukasema neno hili pia lilikuwa lina maana ya askofu. Yaani ni sawa na kusema kwamba maaskofu wa makanisa yote saba ambayo yaliandikwa katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana waliweza kukusanyika pamoja wa Yohana, na wao wakisha kukusanyika.
Wakapokea ule ujumbe, au tunaweza tukasema Yohana alikuwa anawaandikia hawa maaskofu katika hayo makanisa saba, yaani kwamba barua hizi zilikuwa zimeelekezwa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Since they are messenger of the Lord, kama Yohana aliamua kuzielekeza barua hizi kuelekea kwa hao maaskofu wa makanisa saba, basi kama ilikuwa ni hivyo, ni kwa sababu wao walikuwa ni wajumbe wa Mungu katika hayo makanisa ambayo Mungu alikuwa amewaweka ili wamtumikie, na hivyo basi Yohana alikuwa akizungumza na watu hao. Hii ilikuwa ni maana nyingine tunayoipata tunapokuwa tunasema na kwa malaika wa kanisa lililoko. Tunaweza tusiseme kwamba ni malaika kama mjumbe wa Mungu, lakini tukamuhusisha askofu muhusika katika kanisa, kama hivyo nilipokwisha kusema katika hayo makanisa saba ambao pengine walikusanyika mbele ya Yohana ili kusikia na kupokea yale ambayo yalikuwa yamekusudiwa kwa ajili yao, au ni hizi barua zilielekezwa kwao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao walikuwa ni wajumbe wa Mungu katika hayo makanisa ambayo Mungu aliwaweka wamtumikie, na hivyo basi Yohana alikuwa akitazama nao, akisema nao. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha tafasiri hii na kutokea kwenye kile kitabu cha Malaki ile sura ya pili mstari wa 7. Ukisoma sura hii ya pili kwenye kitabu cha Malaki mstari wa 7 utaweza kupata uelewa mpana kwa maana gani mstari huu unasema kwamba midomo ya kuhani imepasa ihifadhi maarifa na watu watafute maarifa au hekima katika midomo ya huyo kuhani. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha kuhani ni nani? Ni mjumbe wa Mungu. Kwa hiyo pengine tunaweza tukasema neno hili lilikuwa limekusudiwa au barua hizi zilikuwa zimekusudiwa kwenda kwa maaskofu, ili watakapojua maaskofu ya wapasayo kutenda, basi inakuwa ni hekima kwao kutenda sawasawa na vile walivyoelekezwa. Toka katika mtazamo wa Kiyahudi, maana nyingine tunayoweza kuipata katika mstari huu tunaposema na kwa malaika wa kanisa lililoko, tunaweza tukahusianisha kutokea kwenye mtazamo wa Kiyahudi wa kipindi hicho. In Hebrew thought every nation had its guardian preceding angel. Kwa mfano Mikaeli, for instance, we held to be the guardian angel for Israel. Tazama ile Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza. People had to their guardian angel. Tazama kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 15. Kwa hiyo basi, kwa tamaduni za Kiyahudi au kutoka katika mtazamo wa Kiyahudi, Wayahudi walikuwa wakiamini ya kwamba kila kitu kilikuwa kina malaika wake. Kwa mfano, walikuwa wakiamini taifa lao lilikuwa lina malaika ambao walikuwa wanalinda hilo taifa. Kwa mfano, tukisoma kwenye hicho kitabu cha Danieli sura ya 12 tunamkuta Mikaeli kama malaika ambaye anahusishwa na ulinzi wa taifa. Lakini pia vile vile tunaweza tukasoma katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume pale Petro alipokamatwa na kufungwa gerezani, kanisa lilipokusanyika likaomba kwa ajili yake. Tunaweza tukamuona Roda alipokuja kufungua mlango ambao Peter alikuwa akigonga, aliufunga kwanza, akawarejea wenzake akasema pengine ni malaika wake. Kwa hiyo walikuwa wakitazama hivyo kwamba kila mtu pengine alikuwa na malaika wake ambaye alikuwa anamlinda. Kwa hiyo tunaweza tukasema pia basi kama ni hivyo na kwa malaika wa kanisa lililoko, it means alikuwa anaandikiwa yule malaika ambaye amewekwa na Mungu kulilinda hilo kanisa. Ni ukweli kabisa usiopingika ya kwamba malaika huwa tunaweza basi tukamtumia hapa kama modo wa kufundisha na kuelekeza mambo ambayo Mungu anataka yaendelee katika hilo kanisa. Kwa hiyo basi tunapokwenda kumalizia, tunaweza tukatazama kutoka kwa Wayahudi pamoja na Wagiriki believe that every earthly thing had a heavenly counterpart, and it suggested that the angel is the ideal of the church and that the church are being addressed as the ideal selves to bring them back to the right way. Kwa hiyo basi kutokana na mitazamo ya Kigiriki pamoja na mitazamo ya Kiyahudi, walikuwa wakiamini kitu chochote ambacho kipo katika ulimwengu huu wa macho ya damu na nyama, kitu hicho pia kipo katika mbingu au kinapatikana mbinguni. Kwa hiyo basi kama vile jinsi mambo ambavyo yalikuwa hayaendi sawa katika makanisa yaliyoko hapa duniani ambayo asili yake kwa mujibu wa maandiko haya tunayoyasoma au kwa mujibu wa tafiti hizi ambazo zimetoka katika mitazamo mbalimbali ya Kiyahudi pamoja na Kigiriki, ni sawa na kusema mambo yalikuwa hayaendi vizuri hapa chini duniani kama huko juu mbinguni. Kwa hiyo basi ikaandikwa ili Ipelekwe kwa hao malaika ambao walipewa jukumu la kuchunga na kulea hayo makanisa kama vile Mungu alivyotaka yafanane na makanisa yaliyoko huko juu mbinguni. Kwa hiyo tunaweza tukahusisha kwa namna hiyo. Ni baraka au ni furaha mwalimu anapoonekana anawafundisha wanafunzi wake na kuelewa vizuri na kutenda yale ambayo anawaamuru au anawafundisha wayatende. Ni sawa na kusema hivyo basi, hata pia kwa malaika hawa walikuwa wanakumbushwa kuwakumbusha watu wanaowachunga na kuwalea katika hayo makanisa, ili basi watende kama vile wanavyotenda huko juu mbinguni. Kwa hiyo huo mstari ulikuwa unaweza ukatengeneza maana kama hizo nne, lakini maana hii ya nne ni bora zaidi kuliko maana nyingine zote ambazo tumekwisha kuzitazama au tumekwisha kuziangalia. Niandikie basi hapo chini katika maoni, sehemu ya maoni ambayo umeweza kujifunza katika mstari huu ambao tunasema na kwa malaika wa kanisa lililoko, ili na mimi niweze kujua ni kwa namna gani tunaweza tukatazama tena kwa upya katika mstari huu. Mimi ni Mwalimu Emmanuel Mganga, mpaka muda na wasaa mwingine, ni kuombe basi, ikiwa bado haujasubscribe, ikiwa bado haujashare video hii na watu wengine, utumie wasaa huu na Mungu akubariki sana. Mpaka muda na wakati mwingine, amani ya Bwana iwe pamoja nawe.